Shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA limesema haliungi mkono kusudio la baadhi ya vyama vya siasa kufanya maandamano ambayo ni kinyume na utaratibu uliowekwa kisheria. Katibu mkuu wa TUCTA Nicholas Mgaya amewaambia waandishi wa habari mjini Dodoma kuwa TUCTA imeundwa kutetea haki za wafanyakazi na kamwe haijihusishi na masuala ya kisiasa. Taarifa zaidi na Idi Maalim.
Kwamba sisi kazi yetu ni kutetea haki za wafanyakazi.
Ni kauli ya katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini TUCTA Nicholas Mgaya mbele ya waandishi wa habari mjini Dodoma baada ya kufungua mkutano mkuu wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU, ikiwa ni takriban wiki moja kabla ya maandamano yaliyopigwa marufuku na polisi ya UKUTA yanayopangwa kufanyika Septemba mosi mwaka huu. Mbele ya waandishi wa habari, katibu mkuu wa TUCTA ameweka wazi msimamo wa shirikisho lake.
Sababu humu katika vyama kuna watu wajumbe ni wa chama tawala na wajumbe ni wa vyama vya upinzani, lakini falsafa yetu inatuambia kwamba sisi kazi yetu ni kutetea haki za wafanyakazi na kuyasemea yale ambayo tunayaona hayaendi vizuri katika jamii. Hatujikiti kwenye haki tu, tunajikita hata kwenye mambo ya jamii. Kwa mfano, tumelizungumzia swala la kuhamia Dodoma. Tumekuwa kwa miaka yote tulikuwa tumeizungumzia serikali jinsi gani inaweza kubana matumizi, lakini sisi hatutaingia katika siasa za vyama. Sheria ambayo imetuandikisha sisi inatukataza kuingia katika siasa za vyama kama vyama vya wafanyakazi.
Kuhusu suala la serikali kuhamia Dodoma, Mgaya amesema shirikisho lake linaunga mkono azimio hilo na kwamba utekelezaji wake umechelewa tangu kutangazwa kwa mara ya kwanza 1973.
Sasa hivi watu wanasema Dodoma haiko tayari, hakuna majengo. Kwani hapa hakuna watu wanaoishi? Wapo watu, majengo yapo, tuje tubanane hivyo hivyo ndio tutapata akili ya kujenga. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono swala la kuja Dodoma, tena tunaona limechelewa sana, lakini tunashukuru rais wa sasa ameliona hilo kwamba tulichelewa.
Aidha, katibu mkuu huyo amesema kuwa wakati umefika kwa vyama vya wafanyakazi kuwa na vitega uchumi ili kuongeza mapato yao.
Wakati umefika kwa vyama kuwa na vitega uchumi ili kuongeza mapato yake bila kutegemea makato ya 2% za wafanyakazi pekee. Aidha, niwapongeze zaidi kwa kuanzisha TALGWU Credit Support ambayo inasaidia kutoa mikopo yenye riba nafuu kwa wanachama wake. Hili ni jambo zuri, kwani masharti ya mikopo ya benki zetu tunayajua.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.